Na hii ni kwa wanawake wote, to all the beautiful ladies. Niliandika on Instagram leo, niliandika vitu nikasema kama wewe ni mwanamke vitakusaidia sana. Shout out to my girl Baila for liking this. Cha kwanza, I don't care what you put in the comments kuhusiana na nilichopost. Nilichoandika ndio uhalisia. Zamani tunakuwa ili uprove jambo la kweli uambiwa hapa hapa, au sio DJ Zara? Mimi naapa kwa Mwenyezi Mungu hakuna mwanaume aliwahi kuniacha. Mimi ndio huwa naacha. Kwa nini? Kwa sababu najua mimi ni nani, najua thamani yangu. Inawezekana you guys don't know much. I know that I'm a star. Tena mimi ndio star Tanzania one, Tanzania finest. You understand? Mimi sio msanii, but people talk about me on a daily ili mambo yao yaende kwenye vipindi vya maradio, ma TV, wote mashahidi hapa. Kibao watu wanahangaika na diva, a star sign. So I know I'm a star. Lakini pia licha kwamba najijua, lakini nasimamia msimamo wa self love, kujipenda mimi kwanza. As a woman you're supposed to love yourself much. Jipende na jiheshimu kwanza, ujithamini as well. Once ukitengeneza mipaka ya kujipenda na kujiheshimu na kujithamini, wengine wata adjust. Lakini pia usikubali mtu yoyote akufanye ujihisi mdogo, yani mtu akufanye just be little you with lies, manipulation, the abuse and whatever it is. Just know yourself, just value yourself much, not to let the things that's happened kwako. Usikubali mapenzi ya mazoea. Mahusiano yanapaswa kuwa na upendo wa dhati sana, sio ile mazoea kila siku, mazoea fulani. Na it's more than that. Relationship has a lot, and that is just something ambayo you need to know. Kwenye maisha, thamini mchango wako we mwenyewe. What do you bring in the table? Wanakuambia okay, sawa, you are beautiful, whatever, una shape nzuri, sijui una nini, lakini nini unaweka mezani as a woman? Thamini mchango wako. Just know that wewe ni wa thamani sana na mchango wako una vitu vingi sana ambavyo vinakusaidia wewe kujiheshimu kuanzia hisia, akili, even in kifedha. Usikubali kudharauliwa, kuchukuliwa kawaida. Mi kuna mtu leo nilikuwa naongea naye, nilikuwa naambia mi nina hela, hela, pesa mi ninazo. Ninazo hasa kwa sababu nafanya kazi, nafanya biashara, kwa I'm loaded. Mpunga mi ninao kweli, lakini mpunga una mipango. I've been saying like I want to be like Oprah Winfrey. I want to be like Oprah Winfrey. It means I'm building something up. Kwa I know myself, I know my worth. Kwa mapenzi sio kitu ambacho eti wewe utakuja utanichanganya. Nah man, nitakupa nafasi alafu nikiona wewe kichwa maji, I'ma say bye bye to you. Na nikikucut off na kucut off completely, utakuwa na access na mimi. Kwa sababu gani? Kwa sababu I'm a star and I know my worth regardless. Tujifunze kwenye maisha ya mahusiano kuweka mipaka. Ukiweka mipaka, mtu anayekuheshimu ata adjust accordingly, wanasema, kutokana na mipaka yako. And I've been thinking, and another thing that I want to share with you. Usikubali kudharauliwa au kudanganywa. Because when it comes to relationship, there's a lot of lies and lies and lies. There's a lot of heartbreak, here and there. Kwa nini? Kwa sababu mtu anakuwa hakuthamini au anakuchukulia poa au anahisi anakuweza sana. Watu wanavunja uaminifu, wengi wanavunja uaminifu. Kwa hiyo mtu ambaye anakudharau na kukudanganya sio mtu sahihi kwako, and I guess you don't need that, is it? I don't think you need someone like that. Someone who's lying to you, saying this and that. I prefer having someone who can tell me the ugly truth. Najua kabisa this is the truth, very ugly, zinaniumiza, but it is what it is. I'm gonna go with the flow. Kuwa huru kifedha na kihisia ni kitu muhimu sana. Mwanamke lazima uwe na fedha.
Lavidavi.